Chake yule Nikodemo chanigusa mimi, mimi nifanyaje nipate uzima milele? Bwana akamjibu, uzaliwe ya pili. Kisa chake yule Nikodemo chanigusa mimi, mimi nifanyaje nipate uzima milele? Bwana akamjibu, uzaliwe ya pili. Kupita bendera si ubatizo, na kuruka moto si ubatizo, kunyunyiza maji si ubatizo, kupita bendera si ubatizo, na kuruka moto si ubatizo, kunyunyiza maji si ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji yaliyo mengi. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji yaliyo mengi. Enyi mlio na hamu ya kurithi ufalme wa mbingu, lazima msadiki ubatizo wa kweli wake Mungu, ndipo mpate ingia Zayuni. Enyi mlio na hamu ya kurithi ufalme wa mbingu, lazima msadiki ubatizo wa kweli wake Mungu, ndipo mpate ingia Zayuni. Kupita bendera si ubatizo, na kuruka moto si ubatizo, kunyunyiza maji si ubatizo, kupita bendera si ubatizo, na kuruka moto si ubatizo, kunyunyiza maji si ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji yaliyo mengi. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji yaliyo mengi. Kupita bendera si ubatizo, na kuruka moto si ubatizo, kunyunyiza maji si ubatizo, kupita bendera si ubatizo, na kuruka moto si ubatizo, kunyunyiza maji si ubatizo. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji yaliyo mengi. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji yaliyo mengi. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa kwa Ndani ya maji yaliyo mengi. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji yaliyo mengi. Ubatizo wa kweli ni ule ambao Yesu alibatizwa ndani ya mto Yorodani, naye Yohana Mbatizi ndani ya mto Yorodani. Huo si ubatizo, kunyunyiziwa maji kichwani, pia si ubatizo, kunyunyiziwa maji kichwani, pia si ubatizo. Hili agizo la Mwokozi, twendeni ulimwenguni tukafanye mataifa wote kuwa wanafunzi. Aaminiye na abatizwe kwa jina la Baba, Mwana naye Roho. Aaminiye na abatizwe kwa jina la Baba, Mwana naye Roho.
Tusiwe kama wale mataifa hawajui umuhimu wa huo msalaba, tutazame wala tusichoke, huo ni wokovu wetu. Tusiwe kama wale mataifa
Yesu Kristo. Tazama dhambi zetu msalaba. Haleluya. Tunaomba damu yako kusafisha dhambi zetu, maana dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu. Basi tunaomba zikasafishe zikawe nyeupe kama theluji. Haleluya. Kama Musa alivyojua nyoka wa shaba jangwani, na sisi tunakutazama Bwana, tuoshe dhambi zetu. Haleluya.
Katikati ya maji, ikayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzaao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kuutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema, maji na yajawe kwa wingi na kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akauumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu Akavibarikia akisema, "Zaeni mkaongezeke."
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame jamani, wale ambao wako chini. Wale ambao wako chini. Nyie bado vijana nyinyi. Jamani tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tubaita bakechi babatu, bakechi babatu, bakechi babatu. Tubaita bakechi babatu. Tubaita bakechi babatu, bakechi babatu, bakechi babatu. Tubaita bakechi babatu. Bwana Yesu asifiwe.